Hebu mpe dada yangu kwanza kwenye alikuwa anaongea na Yahya. Tunaanzia huku tukirudi hivi. Au tuanzie huku? Acha tuanzie hapo kwa alikuwa shaanza. Amani ya Mungu iwe nawe.
Nzuri.
Mimi kwa majina ni Ibrahim na ni Muislamu.
Kwa majina mimi ni Ana, ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Nimesikia ukisema kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, tena alikuwa ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Hebu nikuulize, kati ya Mungu na Yesu nani baba ya mwingine?
Mungu, yani sisi tunavyoamini amezaliwa, yani ni roho ni moja hiyo hiyo iliyokuja duniani, ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, amegawanyika katika utatu.
Amegawanyika katika utatu.
Ndio.
Hayo maneno yamo katika Biblia au ni katika imani yako?
Katika Biblia na katika imani yangu.
Wapi katika Biblia inasema Mungu ako katika utatu?
Ngoja nifungue nikumbuke.
Au nikukopeshe? Nikukopeshe hiyo andiko 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Aya 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume. Mwalimu inasema 7:55
Wakati anatafuta Mathayo 11, Mathayo 28, Mathayo 20 na ngapi?
ile mezani.
28:19.
28:19 ndio yenye dada yetu anatafuta. Lakini mimi hii ni yangu, hii 7:55.
7:55 mwalimu, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic. Biblia inaongelea kuhusu Stefano. Hiyo unaotaka nimekupatia ili uweze kuiangalia, kama ni hiyo utapeana kwa meza. Ni Mathayo 28:19. Lakini hii ya kwanza hii tunaambiwa Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaangalia wapi? Hebu rudia andiko msomaji, hakusikia.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ayampe dada yangu Mike. Wakati huu Yesu ashaenda mbinguni, wakati Stefano anataka kupigwa mawe, si hiyo habari za Stefano unajua?
Ndio.
Akatazama juu mbinguni akiwa amejaa nini?
Ndio.
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, ndio.
Akaona nani na nani?
Akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Kwa hivyo Yesu kwa huko mbinguni, Stefano akiwa hapa duniani amejaa Roho Mtakatifu, huko mbinguni anaona nani na nani?
Amemwona Yesu amekaa mkono wa kiume wa Mungu Baba.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Yesu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Na kuna huko mbinguni Stefano anaona nani na nani?
Amemwona Yesu tu amekaa upande wa kuume wa Mungu Baba.
Wa nani? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Mungu.
Kwa hivyo ndio ukweli, unataka kujipinga. Ndio hivyo tu, hiyo ndio ukweli. Dada yangu, hivyo ndio ilivyo. Yaani umesema ukweli, sasa Ibilisi ndio anakuambia sasa hapana. Au kweli au si kweli Waislamu? Unajua ile kauli ya kwanza huwa inatoka kwa roho. Hii ya pili ni mawazo sasa Ibilisi amekuletea. Ya kwanza kabisa roho yako imeona kuna Mungu na kuna Yesu. Kwa hivyo Yesu si Mungu. Alafu Ibilisi akakwambia unasema nini? Ukaanza hapana. Hiyo hapana yako iko na andiko. Mimi hiyo yangu ilikuwa ya andiko. Hiyo yako iko na andiko.
Guys, share please, share, share. Alafu mtu mmoja atume hiyo,
Hebu tumuulize Yesu mwenyewe.
mtu mmoja atume.
20:17 Yohana. Au nipatie 17:3. Huyo sasa ni Yesu mwenyewe. Wacha ile ya kanisani.
Unajua ya kwamba Mungu alipopenda sana dunia akaona akikuja mwenyewe tutatoroka. Kwa hivyo akaamua chukua mwili ya mwanadamu na akakuja kwa njia ya Yesu. Kwa hivyo lazima ujue kuna Mungu Baba ambaye yuko mbinguni na Mungu Yesu ambaye ndio Mungu Mwana alikuja kwa mwili na Mungu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Sema haleluya.
We, hiyo ni kuvuruga tu. Hiyo kwa maandiko hakuna.
Maandiko hiyo upati.
Anakuambia rudie mwalimu.
Hiyo ni ya pasta. Lakini kwa maandiko hakuna.
Hiyo ni kunguruma tu mara.
17
Inasema 17:3 kitabu cha Yohana. Inasema mwalimu. Sikizeni. Sikizeni.
Au wamepata andiko?
Pia nawakopesha tu pia. Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Yesu mwenyewe anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue wewe, Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Haya, mpe maiki. Yesu mwenyewe anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje?
Ndio uzima.
Hebu
Uliyemtuma.
Uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
Na Baba.
Kwa mujibu wa andiko amesema ametumwa na nani?
Na Baba. Na Mungu.
Mungu. Kwa hivyo mwenye kutumana ni nani?
Ni Mungu.
Na mwenye ametumwa ni nani?
Ni Mwana. Yesu Kristo.
Ni Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo huyu Yesu kutumwa ametumwa na nani?
Na Baba Mungu.
Ametumwa na Mungu.
Yes.
Kwa sababu yeye mwenyewe si nani?
Si Mungu, ni Mwana.
Takbir.
Ni Mwana.
Ni mwana.
Yes.
Hiyo ya Mungu tushatoa. Waislamu takbir. Sasa tutafuta kama ni mtoto wa Mungu. Mpe maiki 3:11 Marko. Hivi ataelewa au vipi Waislamu?
Mwalimu. Sasa ataelewa vizuri sana. Maandiko yako hayo na mafunzo yako. 3:11 kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko 3:11. Na pepo wachafu. Sikizeni. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Mpe maiki. Mapepo wachafu kila walipokuwa wakimuona Yesu wanasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe kila ukimuona Yesu unasema wewe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe na mashetani mnaongea lugha ngapi?
Moja.
Inna lillahi. Dada yangu, na wewe pia unakubaliana tuna mashetani?
Ndio, kwa sababu.
Sababu gani? Hebu msikie Yesu anasemaje. 8:44 Yohana. Sikiza maneno ya Yesu.
Mwalimu 8:44 Yohana. Nasikia pia anaongea lugha moja. Biblia moja hii 8:44 kitabu cha Yohana. Kinasema mwalimu 8:44 Yohana. Kwa maana Yesu mwenyewe
8:44. Ukisoma kwingine najua.
Ni vizuri eh? Haya. Katika 8:44 Yohana inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Endelea. Wala hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Mpe maiki. Yesu anasema shetani hawezi kusema nini?
Ukweli.
Kwa hivyo ukisikia shetani amesema kitu anasema nini?
Uongo.
Kwa hivyo shetani akisema Yesu mwana wa Mungu ni nini?
Ni uongo.
Takbiri. Sasa mbona anafuata uongo?
Changanya ustazi. Nenda nipeleke pole pole.
Nikupeleke pole pole.
Nipeleke pole pole, unanichanganya hadi nachanganyikiwa. Twende pole pole.
Tunaenda pole pole. Ni wapi hujaelewa?
Guys, to share, to share. Guys, to share.
Tuanze. Tuanze.
Tulianza tukaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, na tukakubaliana kuna Mungu na kuna Yesu, kwa sababu Yesu si nani? Si Mungu. Sasa tumekuja hapa kwa mwana wa Mungu, tumepata shetani anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Yesu anasema shetani hawezi kusema nini?
Uongo.
Hawezi kusema kweli. 8:44, rudia ili aelewe dada yangu, ndio uelewe hii kauli ya kwamba Yesu mwana wa Mungu kaletwa na shetani.
Amesema nirudie pole pole.
Na Yesu mwenyewe anasema shetani hawezi sema kweli. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu mwana wa Mungu na shetani anasema Yesu mwana wa Mungu, mnashirikiana kumsingizia Yesu uongo. Ndio maana yake hiyo.
Inasema ninyi ni baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asante.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Unasikia shetani akisema uongo anasema yaliyo yake mwenyewe.
kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Imeishia hapo hivyo.
Mpe mic. Baba ya uongo ni nani?
Ni shetani.
Na kila shetani anaposema anasema nini?
Uongo.
Asikiza uongo moja, mpe mic. 3:11 Marko.
Katika 3:11 Marko. Katika 3:11 kitabu ni cha Marko. Ina pepo wachafu kila alipomwona.
Unaelewa pepo wachafu ni wakina nani? Hebu mpe mic. Pepo wachafu ni wakina nani?
Pepo wachafu.
Ni mashetani.
Mashetani.
Na shetani akisema kitu kwa mujibu wa Bwana Yesu ni nini?
Uongo.
Amalizia tujue uongo ya kwanza.
Ina pepo wachafu kila walipomuona. Inasema mwalimu andiko, walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Mpe mic. Mashetani wanaambia Yesu, wewe ndiwe nani?
Mwana wa Mungu.
Na Yesu anasema, shetani akisema anasema nini?
Uongo.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu mwana wa Mungu, shetani anasema Yesu mwana wa Mungu, ni nini?
Hapana.
Uko na maandiko yoyote yanayosema Yesu mwana wa Mungu?
Nachojua Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hayo ni yako, mimi sielewi hapo yani.
Yaani dada yangu, tatizo wewe kosa kuelewa ndio shida. Sio shida, sio kuelewa. Shida ni kwamba maneno hayo unayoyasema si yangu, ni maneno ya Biblia. Wewe kanisani unapoenda unaenda unahubiriwa na nini?
Biblia.
Sasa aliyekuambia Yesu mwana wa Mungu nani? Kwa mfano Stefano akiwa amejaa na Roho Mtakatifu anaweza kutuambia uongo?
Hapana.
Ampe mic. 7:56 kitabu cha Matendo ya Mitume.
7:59 na 56 Matendo ya Mitume. Inasema mwalimu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka.
Tazama naona mbingu zimefunguka.
Naona mbingu zimefunguka. Na mwana wa Adamu.
Mwana wa nani?
Adamu.
Hapana, mwana wa Mungu.
Hapana, mwana wa mwalimu. Mwana wa Adamu. Maandiko yanasema mwana wa Adamu. Na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic. Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu anamuona Yesu akiwa ni nani? Anamuona akiwa mwana wa nani na yuko mbinguni?
Mwana wa Mungu.
Hapo andiko imesemaje? Rudia andiko msomaji. Sikiza andiko dada yangu.
Dada akiwa hapa duniani anamuona mwana wa Adamu.
Dada yangu, unajua kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna maandiko na kuna mahubiri. Kilichokujaa wewe ni mahubiri, sio maandiko. Na mahubiri mtu anasema kulingana na njaa yake, sio kulingana na vile ambavyo mambo iko.
Unajua Mungu alipokuwa hapa duniani alitambua ya kwamba ili uweze kujua kwamba Mungu anakupenda, akatoa mwanawe wa pekee ili yeyote atakayemwamini asipotee. Kama Mungu alitoa mwanawe wa pekee ili wewe uthibitishie Mungu ya kwamba unampenda, lazima utoe kile unachokipenda. Hata kama ni akaunti yako ya banki unaweza kufunga kwa ajili Mungu alikutolea mwanawe.
Hiyo ndio iko kanisani, ili apate chako, ile kitu yenye utampatia. Lakini maandiko inasema Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Adam. Yesu mwenyewe anasema mwana wa Adam. Pastor anasema Yesu mwana wa Mungu. Shetani anasema Yesu mwana wa Mungu. Utafuata Biblia au utafuata pastor? Mpe mic.
Nafuata Biblia.
Unafuata Biblia?
Ndio.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na tena sio nani? Magumu hapo. Wacha tumuulize Yesu akusaidie. Mpe mic huyu. 20:17. Wacha Yesu akusaidie kujibu.
Wacha Yesu amsaidie.
Usipate shida.
Yohana
20:17.
20:17, kitabu ni cha Yohana. Kinasema 20:17 Yohana.
Naam.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
usinishike, Mpe maiki. Yesu anasema baba yake ni baba ya kina nani?
Baba yetu,
Mungu wake ni Mungu wa kina nani?
Mungu wa wote wenye mwili,
Kwa hivyo yeye mwenyewe Yesu, yule Mungu ambaye Yesu anamwabudu, ndio mimi na wewe tunafanyaje?
tunamwabudu,
Kwa maana Yesu sio nani?
sio Mungu.
Hiyo ndio ukweli. Hebu nakuuliza, ushawahi kuona Mungu akiabudu? Acha nikuonyeshe hapa mfano. Mpe maiki huyu. 6:12. 6:12. Hebu kaa, huyu jamaa alikuwa na kiti.
Bro, umeletewa hapa kiti. Ati ana masafa anaenda, ingekuwa nishaenda, lakini kaa uko hapa, chukua kiti. Leta kiti.
Mimi naona na haja na mic, nakuja kwako. Mpatieni kiti, mimi nakuja kwako. Mimi sina tatizo.
6:12 kitabu gani?
Marko au Luka.
Marko. Hapo.
Mapito yako mimi sina mapito. Mapito nakuonyesha.
Haya, somaji, hujafika.
6:12 inasema
Wewe kelele. Somaji soma. Wewe uko na microphone, yeye hana.
inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Mpe maiki. Yesu.
Ametoroka maiki.
Hebu peana hapo mic. Peana hapo mic. No?
Mimi napendekeza tu kwa Kristo hapa wengi na wanataka wajibu na wenyewe wanisaidie.
Wanataka kukusaidia? Haina shida, watakusaidia. Na huyu dada yako anasemaje?
Naye anataka kujibu.
Haya, mpe mic naye ajaribu kujibu. Na wewe dada yangu unasemaje?
Kuhusu nini?
Hayo tuliyoyasema, Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu.
Mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu.
Aliyekuambia Yesu mwana wa Mungu ni nani?
Biblia.
Wapi?
Ndani yake.
Ni pasta alikuambia. Kama kuna mtu hapo, sasa nawapatia hii challenge. Umesema kuna Wakristo. Kama kuna mtu hapo yoyote ako na ushahidi Yesu mwana wa Mungu, beba mkono upewe maiki. Toa.
Amekuja pale kubwa sana.
Mwalimu wangu, hebu mmesonga ndani sana.
Mwalimu,
Nakusikiza.
nisomee Yohana 5 17:5.
Yohana 17:5 soma.
Swali langu iko hapo.
Mimi kwanza kabla ya swali hapa nimeshamfundisha dada yetu kwamba Yesu si Mungu na si mwana wa Mungu, na kila mtu ameelewa, hata yeye mwenyewe, lakini akaona pengine namlemea yeye, nyinyi mnataka kumsaidia, si kweli au si kweli Waislamu? Sasa ndio mimi nauliza, huyu akasema, huyu mwingine amekaa kando yake akasema Yesu mwana wa Mungu. Nikamuuliza wapi imeandikwa, akasema hajui, lakini ipo. Sasa mimi nimeuliza hapo ilipoandikwa kwamba Yesu mwana wa Mungu wapi? Kabla nianze kuulizwa, kweli au si kweli Waislamu? Tumalize kwa tulikuwa tumefika. One thing at a time. Au unasemaje bro? Ndio maana ulirudi huko, tunaona ilikuwa mtihani. Yaani ikifika mahali unashindwa kutetea imani yako. Mimi kuja niulize Uislamu nini ya haki, hata kama nimeamka kutoka kwa usingizi. Najua ni ya haki. Wapi? 3:19 Qur'an. Kweli au si kweli Waislamu? Na Muislamu, ngoja kidogo, wakati naongea usikatie tu hapo.
Haya mwalimu.
Na Muislamu hata kama hujui ni sura ya 3 aya 19, lakini mtu akakuuliza kwani Uislamu dini ya haki, kitu ya kwanza napiga kwa kichwa, ina dini ina la ya Uislamu. Haujui ni wapi, lakini tayari uko na hiyo aya wapi?
Iko tu, sio ati ni ya kutafuta. Hiyo kutafuta iko wapi? 3:19, 4:17, 5. Ndio maana sisi tunashika mic wewe unasikiza, lakini hiyo hoja zote mko nazo. Kweli au si kweli? Ni pale pa kuiweka ndio hamna. Haujajua hii Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unajua tu kwamba alitabiri mtume na unajua aya yenyewe, lakini sasa kujua hiyo aya iko wapi ndio inakuwa mtihani. Mnatuachia sasa hiyo sisi. Lakini sasa ndugu zetu upande wa pili, kila kitu hakuna tu. Hata pastor akikaa hapo ukamuuliza hiyo andiko nimeuliza, hata toa. Haya, mpe maiki
Anasema tunaogopa kusoma ile andiko.
17:5 soma. Bwana nafikiri naogopa kusoma andiko. Andiko moja, Yohana 17 kuanzia 1 mpaka mwisho. Mtaka nikusomee kwa kichwa nitasoma. Sasa taogopa nini hapo? Kwanza hata mjue Yohana 17 ni maombi ya Bwana Yesu. Mungu wenu anaomba. Hii sio, hii ilikuwa ni Mungu wenu anaomba. Ona, nimesema ati Mungu wao anaomba, wanakataa. Nisomee moja alafu tuende kwa hiyo yake 5.
Tunaanza kuanzia 1. Inasema maneno hayo aliyasema Yesu,
Maneno hayo aliyosema Yesu,
akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
akainua macho yake kuelekea mbinguni, Unaona, hii ni maombi ya Mungu wao. Mungu wao anaomba. Haya, mpatie soma hiyo yake.
Yake inasema.
Katika maombi ya Mungu wake aya ya 5, alipofika basi ya 5 ya maombi yake
Inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Aya,
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi. Neno lako na neno lako nimelishika.
Hiyo 5 haijaisha.
7, 17, 5 mpaka 6.
Alisema 5, wewe umeshafika huko, ungemsomea yake kwa hii kitu yenye alitaka iko kwa hiyo 5. Mpe maiki.
Nataka nikuulize, Yesu ni Mungu ama ni kweli?
Yesu anasema kweli.
Sawa. Hiyo maneno ni nani kasema? Ni nani kasema hayo maneno?
Hao maneno Yesu kasema.
Sawa, si kweli. Kwa nini alisema baba na ukakataa Yesu si Mungu si baba yake?
Mpe maiki.
Natoa haya zingine.
Mpe maiki.
Ngoja
Mpe maiki. Mimi nimeuliza hapa a very simple question. Wapi andiko Yesu mwana wa Mungu? Hii ya kuomba hii, sikiza Yesu mwenyewe anasemaje 20:17. Soma haraka haraka.
Hapo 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 hapo. 20:17 inasema, Yesu akawaambia, zishike, usinishike.
Akamwambia, wewe unasomanga vitu vingine kwa kichwa.
Usijali mwalimu. Hiyo ni kupagawa na maandiko. Inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Tulia. Tena hapo ametajwa nani?
Baba.
Malizia.
Inasema, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
ambaye Mpe maiki. Yesu ako na watu gani hapo?
Yesu. Mimi sikataa hata sisi ni watoto wa Mungu.
Hata nyinyi watoto wa Mungu.
Unajua kinachokufanya watoto wa Mungu ni nini?
Ngoja, ngoja, sijakuuliza nini namfanya mtoto wa Mungu. Kile ambayo mimi nakataa.
Unajua Mungu alitoa mwanawe wa pekee.
Sasa wewe unakuwaje mtoto wa Mungu?
Sasa nikuulize mwalimu, ukisikia mtu anasema baba, yeye ni nani?
Hata Raila tunamuita baba.
Yeye ni mwana, mwana ndiye anasema baba.
Hata Raila anaitwa baba.
Wewe elewa maandiko wewe.
Hata Raila sio watu wa Azimio peke yake wanamuita baba. Hata Gachagua na anavyomchukia Raila semanga mwambieni baba hakuna handshake. Sasa Raila ni Mungu. Hebu hiyo natangazo kwanza, nakuja. Asalamu alaykum.
Umeikana zote. Sasa nitashangaa sasa hivi dada anasema
Sikiza. Sikiza. Sisi mimi nilipokataza si Mungu wala si mwana wa Mungu, sikusema Yesu hatumwamini. Yesu tunamwamini sana na tunaamini alikuwa Muislamu.
Hapana.
Yesu alikuwa Muislamu. Hebu mpe huyu mic. Narudi kwa ndugu yangu 4:14 Luka.
Aya 4:14 kitabu cha Luka.
Cha Luka, naam.
Kinasema mwalimu. 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Mpe mic.
Biblia inasema Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na nini?
Na watu wote.
Na watu wote. Kwa hivyo ili wakati huo Yesu yuko hapa duniani, ili upate mafundisho yake ungeenda kumtafuta kwa sinagogi, si ni kweli?
Ni kweli, ndio.
Na huko kwenye sinagogi ndipo penye Yesu alikuwa anafanyia ibada yake, si ni kweli?
Ndio. Lakini hawakumkubali, mlimkataa na kumfukuza.
Nani?
Hawakumkubali, hawakumkubali.
Wakina nani?
Nyie.
Wakina nani?
Nyie Waislamu mlimkataa, sisi tunamwamini yupo, yani hakuna kitu kama hicho. Naamini Yesu yupo.
Wapi? Yaani umeuliza maswali gani inaonekana?
Mlimkataa na mkamfukuza kwenye sinagogi lenu.
Sina kwani dada yangu, mbona nimetaja tu sinagogi naona ni kama nimeenda pasoni nyingine ambayo hapana.
Hapana.
Hivi Yesu, hebu tuende kwa kweli. Kwa mfano unavyoelewa wewe kwamba walimkataa kwa sinagogi wakamfukuza. Sasa alipofukuzwa kwa sinagogi alienda kanisani. Wacha abadilishe hiyo betri. Unajua mimi nashangaa. Kwa hiyo mimi kusema Yesu si Mungu au sio mwana wa Mungu, it does not mean nimemkataa Yesu. Inamaanisha tu nimemkubali for who he is. Kweli au si kweli? Nimemkubali jinsi alivyo. Kwa mfano, nikuje niseme kwamba Raila sio prime minister wala sio rais.
Sasa na hii ni kitu kingine.
Umenielewa? Hata kama watu wa Azimio wangependa waseme ni rais, lakini mimi ni mtu wa Azimio, lakini nasema ingawaje kwangu kwa roho yangu naona ni kama rais, lakini sio rais. Sijamkataa, bado anakuwa mtu wangu. Kweli au si kweli Waislamu? Sasa pia Yesu ninyi mmemfanya Mungu, mkamfanya mtoto wa Mungu. Na tunapata Biblia haijasema Yesu ni Mungu, na ni mashetani alikuwa anamuita mwana wa Mungu. Kwa hivyo tunamkubali Yesu alitumwa na Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yuko mbinguni, lakini si Mungu na si mwana wa Mungu. Hiyo sio kumpinga.
Unamwamini Yesu yupo, si ndio?
Namwamini sana, nisipomwamini siwezi kuwa Muislamu. Hapa Waislamu wangapi wanamwamini Yesu? Umeona hiyo?
Mkitoka mbona mnatuita makafiri tunaomfuata Yesu?
Ngoja kidogo.
Na unasema ni mashetani.
Ngoja kidogo. Sikiza. Sikiza, ngoja kidogo. Wakristo wangapi wanaamini Yesu? Wakristo wangapi wanaamini Yesu? Unamwamini Yesu? Ampe maisha. Hapo utanisaidia kidogo. 16:18 Mathayo.
Katika 16:18 kitabu cha Mathayo.
Acha tuone kama unamwamini Yesu, mimi narudi kanisani.
Amina kubwa, na iwe hivyo.
Iwe hivyo. Wewe kama unamwamini Yesu narudi kanisani. Na kama mimi ndo namwamini unifuate. Au mnasemaje Waislamu?
Afanye kama ilivyo agano. Inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe mic.
Naomba arudie samahani.
Ati naomba arudie, nirudie.
Rudia sehemu. Wewe ndiwe Petro.
Viswahili zake ni za mwanangu. Unajua mwanangu.
Hayo Kiswahili iko sawa tu. Huko Western mlikataa kujua Kiswahili ndio mkamfanya Yesu kuwa toka leo.
Mimi nazama bwana. Mimi naogelea bwana mwanangu. Unajua nitakuzingua wewe.
Usiingie ndani. Abdi, usiingie ndani sana.
Inasema nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe mic. Yesu anasema juu ya Petro atajenga juu nini yake?
Mwamba huu
Huyo mwamba ni nani? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nani hapo mwamba?
ni Petro inavyoeleza. Sasa yeye ameitafasiri vingine, yeye alikuwa katika ulimwengu wa roho. Sasa yeye ameitafasiri vingine.
Ngoja kidogo. Sasa wewe akiwa katika ulimwengu wa roho anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Kanisa lake
Kwa hivyo kanisa limejengwa juu ya mwamba wa nani?
wa Petro.
Mpe maiki 23 hapo hapo.
Inasema niko akigeuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Kwa maana Mpe maiki. Huyo Yesu anamwambia Petro ni nani?
Hebu naomba nisaidie jamani, maana hapo mimi unanichanganya. Tuko Wakristo wengi hapo, kwa hiyo usinipendelee mimi, tuko wengi.
Aya, sasa wenyewe wako hapo, hebu msaidieni basi, alafu usiende.
Kuja na siendi.
Asante, asante. Yes, ni Shadrack nipo sasa, nataka nikujibu yote.
Unataka unijibu yote?
Nataka nikujibu yote.
Yote?
Yes.
Chagua moja kwanza.
Hiyo ambayo Yesu amemwambia shetani nenda nyuma yangu, kwa sababu Petro alikuwa anapinga kufa kwake. Na hapa
Hebu songa karibu na maandiko.
hapa tunaona Waislamu pia wanapinga kifo cha Yesu.
Hebu songa karibu na maandiko. Songa karibu na maandiko, acha kusingizia maandiko uongo.
Sawa sawa, nipo hapa.
Ninaposema kwamba wewe umepotea kwa sababu unafanya hivi na hivi, au wewe umepotea kwa sababu uliwacha barabara.
Wacha anzia 20 basi. Anzia hiyo hiyo 20 mpaka 23.
Haya, mtu asome.
20 hadi 23. Inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Jambo la kwanza, Yesu hakutaka watu waseme yeye ni Kristo na nyinyi mnaitwa wa Kristo. Yaani kwenye maanzia tu. Yeye akishasema aliwakataza sana wasiwaambie mtu yeyote yeye ndio Kristo. Nani aliwaambia yeye ni Kristo? Na Yesu alikataza.
Inasema mwalimu, tangu wakati huo.
Yaani mnapenda kujitia kwa mitihani nyinyi ndugu zangu. Huku mzigo ulikuwa mmoja tu, sasa umeongeza ya pili. Hiyo swali katika ile maswali yote utajibu, pia utatuambia nani aliwaambia muwe wa Kristo na Yesu alikataa.
Inasema andiko, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha, Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Asante. Ampe mic.
Hayo.
Mwalimu, nataka nipeleke polepole na mie nikupeleke polepole, sawa?
Asante.
Ni Muislamu, Waislamu wangapi hapo wanakubali Yesu hakufa? Wainue mikono. Wainue mikono.
Uliza Yesu hakufa. Hata Yesu mwenyewe.
Waislamu wote wanakubali ya kwamba Yesu hakufa, wainue mikono.
Sisi wote tunasema Yesu hakufa.
Kwa hivyo imani yako,
Hata Mungu anasema, hata Yesu.
sikia kwanza, imani yako na Petro ni sawa, sio?
Sikiza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wewe tulia, tulia, tulia.
Ngoja kidogo.
Imani yako na Petro iko sawa hiyo wakati, sio?
Sikiza. Sio sawa, sio sawa, sio sawa. Sikiza. Yesu anaongelesha Petro. Unasikia? Yesu anamuongelesha Petro, Petro akawa anampinga. Akamwambia wewe ni shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa sikiza ndugu yangu, sikiza, sikiza.
Wenyewe sasa
Mimi na Petro tofauti yetu iko hapa. Petro anapingana na Yesu. Na sikiza, ngoja, ngoja, ngoja.
amempinga, amempinga kufa.
Hiyo yako kwamba anapinga au kufa ni wewe. Mpatie hiyo mic. Msomaji.
Mwalimu.
Waebrania 7:5.
Haya.
Mimi nakuonyesha. 5:7.
5:7 kitabu cha Waebrania. Kinasema yeye siku hizo za mwili wake,
Yeye siku hizo za mwili wake, huyo ni Yesu huyo.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti,
Alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti.
maombi na dua pamoja na kulia.
Hebu nawaulizeni, Yesu alienda mlimani kulia aondolewe kikombe?
Alienda.
Alienda.
Malizia tusikie. Mungu aliondoa, aliwacha.
Maombi na dua.
Na unajua wakati huu akiongea na Petro hajaenda huko mlimani kuomba, na hii inatupatia habari, report ya baada ya kwenda mlimani, what happened. Rudia vizuri waelewe.
Inasema
Sikiza.
yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Unasikia? Anaomba kwa yule anaweza kumuokoa na kumtoa kwa nini? Kwa mauti.
Katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana
Alikuwa na maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa
na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Sasa nawaulizeni, kama mimi naomba nisikufe alafu nisikizwe, nitakufa?